Bana John Kiashama, tunazungumza hapa huko live moja kwa moja kupitia EastAfricaRadio na tunazungumzia kuhusiana na hii hamahama ya vyama. Tunataka kufahamu kwamba mmoja wa bunge ametangaza kuhusiana na kujiondoa kwenye chama kimoja kwenda kwenye chama kingine. Utaratibu unakuwaje endapo chama cha pili kikiamua kuchukua madaraka kabla ya kile ambacho yeye amekisema?
Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, ukisoma ibara ya 4 inazungumza kwamba bunge ni chombo cha kutunga sheria, pia ni mmoja wapo wa mihimili mitatu inayounda serikali kwa mujibu wa katiba inavyosema.
Ndio. Ndio.
Sasa mbunge mmojawapo akijiondoa kwenye chama chake ambacho anakiwakilisha, manake anapoteza sifa za kuwa mbunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa sababu ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza A, B na C, inazungumzia sifa za mtu kuwa mbunge.
Ndio.
Inasema kwamba lazima mtu huyo awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umri wake uwe miaka 21, na ambaye anajua kusoma na kuandika, na ambaye anajua Kiswahili na Kiingereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaweza kuona kwamba sifa nyingine inasema awe ni mwanachama na ni mgombea anayependekezwa chama cha siasa. Kwa hiyo unavyoona kwamba mtu anapohama chama chake kwenda chama kingine anapoteza sifa za kuwa mbunge, kwa sababu katiba inataka awe ni mwanachama na ambaye amependekezwa na chama cha siasa ambacho anakitumikia bungeni.
Ndio. Sasa kwa hili ambalo Anthony Komu yeye amesema hataondoka kwenye chama chake, lakini ataendelea kutumikia mpaka ubunge utapoisha, na ukiisha yeye anarejea NCCR Mageuzi. Endapo CHADEMA akiamua kumfukuza wanachama kesho, haki zake za msingi atazipata zile za ubunge?
Sasa kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inafafanua kulingana na mambo yanavyokwenda, ni kwamba chama chake kikiamua kumfukuza uwakilishi, ina maana atakosa sifa za kuingia kwenye bunge.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akishakosa sifa za kuingia kwenye bunge, ina maana hata stahiki zake hawezi kuzipata.
Ndio.
Yep.
Bana mwanasheria John Kiashama, tukushukuru sana kwa uchambuzi huo. Ndio tulikuwa tunajaribu kuzungumza hapa. Tutarejea endapo tutapata chochote cha ziada kuzungumza na wewe.